Zungumzieni miradi kwenye vikao vyenu vya CMT. Mkienda kwenye miradi mkakague miradi, sio kutembelea miradi. Kwa sababu watu wengi wanakwenda kwenye miradi wanakwenda kung'aa sura tu pale, hawakagui miradi. Tuende kwenye miradi tukague miradi. Sijui sekta ya afya huwa wanapita pita kule, unakuta mtu anakwenda kwenye eneo moja tu, anakwenda kwenye kituo cha afya labda kwenda kuangalia dawa tu au kwenda kuangalia sio kitu gani tu. Ukifika kwenye eneo kuna habari zingine, tazama na zingine zote, ufanye ukaguzi, sio kupitia. Mimi nimeona kila sehemu naenda naangalia, kila sehemu naenda naangalia, nenda angalia, ili kusudi akija mtu wa nje kule mwingine akija kuangalia basi akute vitu vingi mmeshavikava. Ninawasihi sana, tembeleeni miradi, mkienda kutembelea miradi mkakague na kushauri. Tukishauriana mapema, hata miradi mingine ya chini kule haiwezi kuharibika sana, hata kama mradi unajengwa na wananchi, nguvu za wananchi, so long as kuna mradi ndio mkakague, mkaangalie ili mradi ile isiharibike. Unakuta mwingine sijui miradi imekuwa hivi, sijui miradi imegeukia huku, sijui miradi inafanya nini, inafanya nini. Msipoikagua mapema, maana yake itatuongezea gharama kubwa ya kufanya marekebisho, kitu ambacho sio sawa sawa. Jambo lingine, fanyeni kazi kwa kushirikiana. Kila mmoja ana umuhimu, kila mtu ni muhimu. Halafu muwe na lugha nzuri kwa wataalamu wenu wa chini. Kazi hizi zina changamoto nyingi sana jamani, zina changamoto nyingi sana. Sasa ukiongeza na changamoto za watu ambao wanakuwa na lugha mbaya mbaya kwa watumishi, sio kitu kizuri. Muwe na lugha nzuri za watumishi wenzenu walioko chini, lakini muwe na lugha nzuri baina yenu. Tengenezeni timu, muwe na timu nzuri ya kutengeneza udugu. Tukiwa tunaelewana vizuri, tumetengeneza timu, tumetengeneza udugu, maana yake goli ya huyu ni goli ya kwangu, mafanikio ya huyu ni mafanikio ya kwangu. Tunashirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda sawa sawa. Mimi niwahakikishie kutoka mkoani mtapata support ya 100%. Tunakuja huku kuja kuangalia ili kusudi jambo likikamilika tuko pamoja. Sio jambo limekuwa jambo la Songwe. Tulienda kwenye vikao vile vya nani vya laki au usemi, mtajua. Mimi tukishatoka hapo tumefika kule, yani ndio habari ya kwangu ile. Sio kufika tena za unajua hao niliwahi kuwashauri, niliwahi kuambia, niliwahi kuwafanya nini. Hiyo tena inakuwa iko too late. Kushauriana ni huku chini. Tumekwenda kule maana sisi ni timu moja. Tumeelewana ndugu zangu? Na nyinyi nataka mkabebe ya wale walioko chini yenu. Kuna mahala nimeenda unakuta naye wa huku naye analaumu. Eti jinsi mmeulizwa, unaona kile, unaona kile hakipo. Naambia come on, wewe unaongea nini? Mbona sisi tuko sasa hivi ni mkoani, wewe nyamaza, wewe ni hawa hawa. Yaani wewe huwezi kujichomoa hapo. Amekuja TAMISEMI leo anaanza kusema hatujatekeleza wajibu. Mimi nitasema unaona? Si niliwaambia nyinyi nilifanya hivi na hivi, siwezi kusema hivyo manake ni wote sasa haujatimiza wajibu wewe na mimi simo kwenye group lenu. Inabidi tukae kimya tupokee maelekezo. Kwa hiyo ni wasihi sana. Tutengeneze timu chini kuanzia chini. Watendaji wa kata wafanye watimize wajibu wao. Watendaji wa kata wanakuwa wanarukaruka hivi pamoja na maafisa tarafa wanarukaga hivi. Afisa tarafa si huko au ametoka? Mnapitaga hivi mko busy na uwekezaji wenu tu kule. Kazi, fanyeni kazi. Pitieni miradi. Na miradi mkipitia, pelekeni taarifa. Watu wa kule wakipitia miradi wawaletee taarifa. Wanawaletea taarifa kukagua miradi. Wawaletee taarifa na taarifa msome. Dasi mkikagua miradi, kamati ya usalama ikienda kukagua miradi ya Mheshimiwa DC, leteni taarifa. Tuleteni taarifa kule mkoani. Mimi nazipokea taarifa nyingi kutoka Momba. Yaani wilaya ya Momba, dasi inatega taarifa mara nyingi sana. Na naipitia ile taarifa naisoma, nampigia mkurugenzi. Mkurugenzi, hapa kamati ya usalama ilipita ikakupa maelekezo 1 2 3, umefanyia kazi? Ananiambia hilo mkuu nimefanyia kazi. Nikamwambia hebu utaniletea feedback kama ulifanyia kazi. Kwa sababu hapa dasi amekuandikia, amenikopi mimi. Usifikiri kwamba ukileta taarifa mimi sisomi, nazipitia, nazisoma sana. Pitia, nimepitia mradi fulani, nimetoa ushauri 1 2 3, ni hivi na hivi na hivi. Tena unamwandikia mkurugenzi yale ambayo mmeyaona kwenye mradi. Ukishamwandikia mkurugenzi, unanikopi rasmi. Napitia ili nione kwamba mkurugenzi anasikiza maelekezo ya kamati ya usalama ya wilaya au mkurugenzi yeye ana habari zake binafsi tu anaendelea nazo. Ili baadaye tukikaa chini tuambie mkurugenzi, mbona wewe kamati ya usalama ilishatoa maelekezo haya na mbona hutaki kuyafuatilia? Mbona ufuate maelekezo? Ufuate ushauri? Kwa vitu vyote hivyo mnapovifanya huku visiishie huku nani dasi mwe mnavileta. Na sisi kule nakala tunazipata kwa ajili ya ufuatiliaji wa kawaida. Mimi niwahakikishie ushirikiano wa 100%.
Wa kwangu pamoja na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alikuwa mtu amepata dharura hapo, lakini angekuwa hapa na yeye. Tuna ushirikiano wa 100%. Leteni mawazo, fanyeni kazi kwa bidii, acheni ujanja ujanja, uzembe uzembe ambao sio lazima. Tukikaa pamoja na changamoto zetu kwa uchache huu huu tulionao na vitu vyote tulivyo navyo na resources chache tulizonazo, na wahakikishieni performance itakuwa bora. Niwaombe sana ushirikiano. Baada ya kusema hayo, maelekezo tuliyotoa tunaomba yafanyiwe kazi, kwa sababu tutarejea. Tukirudi yatakuwa kama yatokanayo. Kama hamkufanya, ni bora mtangulie kwamba mtuambie kwenye hili tumekwama 1 2 3, hili tumekwama 1 2 3. Hatutaelewana site. Na mimi nisingependa kufika mahali naanza kuambia maneno magumu magumu. Mimi sipendi kusema maneno magumu magumu sana. Lakini kama ukinilazimisha kusema nasema. Kwa sababu wanaweza tu kuongea. Ukinilazimisha kusema maneno magumu nitazungumza maneno magumu, lakini sina sababu ya kuzungumza maneno magumu kwa sababu sisi sote ni watu wazima na tunajua nini wajibu wetu na tunajua nini tunapaswa kufanya. Mimi nimesema kwamba mkoa wetu wa Songwe ni wa mwisho kuundwa, lakini tunataka uwe wa kwanza kwenye kila kitu. Na jambo hilo tunaliweza kama kila mmoja kwenye sekta yake atafanya majukumu yake na atatimiza wajibu wake na kujenga timu yake kuanzia ngazi ya chini. Baada ya kusema hayo, niwatakie kila la heri.